Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo, straight out Mtaani TV Kenya.
Woza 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 woza
Waza waza.
woza woza woza, best in the world, Joe.
Mambo namna hao? Ah, niko kadi pia mimi.
Pia mi niko kadi.
Najua uko kadi, najua uko kadi.
Mi niko kadi, mi niko kadi, yes.
By the way inafaa nitafute ya Demba kuja hapa hivi manzi akae chini ya kuya aongee na machizi. I'm going to look for Demba kuja akae hapa chini aongee na machizi kidogo.
Yes. Big up Ademba Joe.
Lakini sasa hivi bado ako very busy, amekuwa aki move all over the country. So I'm waiting for him to finish his business.
Atakuja eventually. Eventually, eventually.
Atakuja eventually. But tukiruka kwa story ambayo ilikuwa ina sambaa, unajua Chizzi Podcast inakuwa mzuri sana because ile time tunaongea story ya celebrities wale ambao wametokea in the last decade, Jemo anakuanga na information.
Watu wazee.
Tukiongea ma celebrities sasa wale wa kitambo, hapo naye pia mimi nakuwa na some info.
Kwanza kuna celebrity fulani wa kitambo niliona mazee anakulisha Jeff Haga. Huyo ulikuwanga mgani huyo?
Huyo anaitwa Ses Mutungi, alikuwa Capital One, alikuwa ni Capital 98.4.
Alikuwa anawateka sasa.
Hiyo siku manzi alikuwa anatuteka saa hiyo sisi, saa hiyo nini, si ni wayang manzi, una mbao na uwezi mpata. Unajua ni teenager and then kwambia it was crazy.
Ah, wewe kwani ulikuwa teenager time yake?
No, sikuwa teenager time yake, but she's like I think 15 years older than me. Ni hiyo generation ya kina Maina Kageni yenye ilikuwa before sisi.
Ah?
So mimi singeweza hapo. Hapo singewezana hata kidogo. Akina Ses ni wazee kunishinda.
Oh, mi nadhani ati watu wazee hakunanga cha like nyinyi wote ni the same tu.
But anyway,
Kumbe kuna cha 15 years. Yes, twende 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 twende.
kuna kitu ambaye huyu madam anaitwa Caroline Mutoko.
Mutoko, yes.
Caroline Mutoko, unammezea?
Mutoko alikuwanga ni Kiss ama ni wapi?
Alikuwa Kiss 100, alikuwa anafanya Capital and then she went to Kiss 100. Kiss 100 alikuwa anafanya The Morning Show. The Morning Show alikuwa anafanya na comedian alikuwa anaitwa Nyambane.
Na Jalas pia.
Kuja akaanza kufanya na Jalas and then later on Chipukizi and then ikaendelea tu hivyo hivyo. Eventually she was like, she left the no, she didn't leave the company.
Before then alikuwa head of radio kitu kaa hiyo ama sijui nini.
Yeah, I think bado ako na position. I think bado she still has a, yes, I think bado ako na position Radio Africa.
Huko Radio Africa ama Okay.
Yeah, so alikuwa na trend for the wrong reasons. Let me read you this caption before I play you the video. Men thrive because they have wives. Get yourself a few wives. Caroline Mutoko's advice to ladies during a Women's Day conference resurfaces.
Huyu atasemaje men thrive juu ya mabibi? Unless kuthrive kama ule gavana wa CBK yule wa kitambo alikuwa anaitwa Njoroge ule Patrick.
Yeah, Patrick Njoroge.
Ama kuthrive ni aje? Sababu mimi sidhani kuna kuthrive ingine ka
Sasa si kuna time nilikuwa nakuguzia na kwambia mostly women when they hit that age kama hii akina Caroline Mutoko, 99.99% ya ile kitu itatoka kwa akili yao ni, you know, men have this advantage over women. I'm telling you the reason why I don't have a man, the reason why I'm never getting married.
ai.
Wote wanakuanga na hivyo. Na mimi nasema ukipata mwanaume mwenye kwa hizo ages na ana bi, ai, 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 ai.
Sasa hii ai
Mimi nakwambia hata atakagi story mingi.
mwecheche
Hata story ya mwanaume nakwambia madam sitaki maneno mingi. It is like opposite kabisa. Juu ukiangalia yeye anaangalia the only reason mwanaume anaweza akathrive in life ni sababu ya bibi.
bibi.
Na the reason why anasema ni bibi, I have not had the video na nataka tucheze video because amesema kwa video, but ni because ati bibi atakusaidia saidia tu kazi tu kuosha vyoo. Kazi kama hizo.
But pia mademu huwezi watolea pia.
Saa zile wewe umekaa kwa mashi.
Kuna mademu wengine wakiingia kwa life yako wanaweza wakakuchange wengine.
Yes, wengine.
Kuna wanaweza wakakumold like, but sasa we pia lazima ukuwe mtu wa kusikiza tena pia, but kuna mademu wa fine, lakini sasa huwezi weka hiyo statement kuiweka ati men wana thrive sababu ya madem iko wrong.
Yeah, yes. Yeah. Iko wrong.
Hata bila kuendelea inaonyesha na huyu ni mtu ako na agenda. Hebu tusikie agenda.
Wacha tusikie Caroline Mutoko. Unajua Caroline Mutoko ndakuelezea tu. Wacha tucheze video yenyewe iko pale, The Kenyan Vigilante. The Kenyan Vigilante, give us the video.
When this is just after divorce coming into my life, a lady called Julie told me, make sure you get yourself a few wives. And I said, pardon? She said, men thrive because they have wives. And she told me, don't let any woman shame you into having two housekeepers and all the help you need. Get yourself a couple of wives. I mean, the kids are all older now, but let me tell you, Mwongeli not only was in charge of the children, but she also drove. My nannies have always driven.
Don't you know? No, how old are you guys really? For the longest time, I had a work that needed me to wake up at 4 to run errands.
So unasikia?
Sasa unajua hata I think hiyo event haikuwa irekodiwe. Hiyo mic si ya kurekod.
Haikurekodiwe. Ya. Hiyo
Unasikia sauti? Anasema nini kwa hiyo video?
Mic si ya kurekod. Na nasikia unajua imerekodiwa, the voice quality is iko down sana, lakini nimesikia hiyo part ya men ya na wives hiyo.
Iko down. Aya, sasa leta hiyo part ingine ya madem. Ati hiyo caption yake ilikuwa nasema ati madem sasa watafute madem.
Yes. Sasa so basically, see, men thrive because they have wives. So if women want to thrive, they need a wife.
So wives.
And a woman having a wife inakuanga na jina, wanaitangwa lesbians.
So inamaanisha Mutoko kwanza ni mtu wa kikundi.
Ah, ni kama ana advice mademo kwa watu wa vikundi because she wanted
Before advice yake, tuanze kwanza na yeye mwenyewe.
Yeye sasa sijui, I don't know her personal life.
Hawezi anza mambo ya kuadvise watu wakuwe what you are not.
I don't know her personal life, lakini namjua kiakili anakuanga ma opinion zake zinakuanga ziko nje mbaya.
Lazima ikuwe hiyo kitu imekubamba, uliguzwa mahali ukasikia, kila mtu anafaa asikie hii.
Ah, zi, anaguzwa wapi?
Ni hivyo, mahali, mahali.
Yeye miaka zile yuko. Miaka zile yuko hakuna mahali unaweza mguza.
Si ndio maana nimekwambia mahali.
Lakini buda, mahali penye amefika saa hii, ai, hata mavibrator sidhani kama zinaweza toboa.
Mahali, huwezi jua. Huwezi jua. Mahali, kila mtu ako na mahali. Kila mtu, hata ule mwenye unaangalia tu hivi ati unamdharau ati unaona kama ana mahali. Ni sasa ni wewe unafaa ujue
Ai, hawa mama, ai, yeah.
mahali pake ni wapi.
Hawa mama unajua most of these like women like Caroline Mutoko, most of them, the message that they were giving girls, sababu Caroline Mutoko akiwa kwa radio, I was actually in high school. That's how long back nilikuwa high school, nilikuwa nasikiza Caroline Mutoko nikiwa niko high school. So Caroline Mutoko is actually one of those celebrities naweza sema I understand her thinking very well because tulikuwa tunasikiza radio in the morning from around 6 to 7 kabla tuingie daro 7:30.
Chuo.
Juu sisi saa tulikuwa tunaingia 7:30 sababu si tulikuwa mapiri, so tulikuwa tunaenda kama watu wa shaka, so tulikuwa tunaweza kusikiza her show. So most of her messaging kwa radio ilikuwa dem usikubali kutolea mwanaume suruali kama ana pe. Every morning she used to repeat that thing.
So yeye na Maina hawana difference.
So culture ya madem kudinywa sababu ya pesa ilianza na haya madem. Kama ana pesa, ana gari, ana nyumba, because we used to listen tukiwa high school, tuko like, si tutajatoa wapi made? Because hata wale watu wamemaliza chuo tunaona hawana hizo vitu. So madem wengi, unaona hii culture ya kina Huddah, Vera, she's the one who cultivated that culture. Ya madem ma socialite. In fact, hawa ndio watu walileta ma socialites. Madem wenye wako openly wanasema wanadinywa na watu wako na maganji na it's a good thing. So hii culture yenye wameleta, hiyo culture ya mamanzi, sasa unaona sasa wanaanza kublame wanaume. Ati wanaume wako successful because wako na mabibi. Ilhali the messaging that you are giving girls all those years, like over 10 years on radio, zilikuwa mademu wadinywa na watu wako na do. Na demu ukimwambia adinywa na mtu wako na do, there is a name for that. Inaitangwa upoko. Juu demu mwenye anadinywa na mtu yoyote inamaanisha ni love. Amefall in love na mtu ana ganji, amefall in love na mtu mwenye ako na lakini demu mwenye anadinywa exclusively na watu wako na do, then si mambo na hakuna mapenzi hapo.
Ati mi upendanga tu watu
Ukishasikia that's my weakness, wewe unajua kuna weakness hapo. Si unasikianga wale wanasemanga allergic to brokenness. Sababu je, unaona hata wameandika hata pale katika bio ya Insta.
Don't talk to me if you're broke. Ai, hata ukiswipe swipe hivi left right, ai wanakuanga wengi.
I just
If you are broke, swipe left.
Ndio hivyo. Wao unasema Tinder.
Mali kwingi hizo ma platforms zote tu. If you are broke, swipe left.
So hawa ndio watu waliekelea hiyo culture.
Unashindwa, hizi ni gani jo?
It is these women wenye walileta hiyo culture. So hiyo time si tukiwa wadogo, mademu walikuwa like traditional women. Mamanzi wa less sana walikuwa wanaingia kwa relationship and they end up not getting married. Wote walikuwa wana end up getting married. Lakini sasa the only problem ni ati it is a poor country. So watu wengi ni maskini, but families zilikuwa very very strong. So hii generation ya madem ndo walianza, no, mwanaume kama ana hii na hii. So wajua madem wakaanza kuwa materialistic. Unajua ukishaambia mamanzi hivyo wanakuwa sasa tuko kwa generation yenye mamanzi sasa hii openly wanakuwa tu mapoko na hakuna kitu unaweza
Sahi ni mbaya.
hakuna kitu unaweza do. So sasa hii kuanza tena kuambia madem tena stories za wanaume, I find it to be to be extremely unfair to men, unaona?
So mademu akuwe sisi kwa sisi, huyu mdemu anaweza kuwa anakula do za NGO tu hapa hivi, si ndio?
Madem mi akiwaambia wakuwe sisi kwa sisi, wakuwe sisi kwa sisi, mi sina ngori nao, sina ngori nao sababu unajua sahii, si nilikwambia siku hizi ukipata dem ako na chali manzi ako na bahati. Siku hizi maboy hawataki hiyo form. Let me say the guys from let me put it from 35 up. From 35 hapo wale wengi nimemeet nao Joni, mtu ako zake za
Hata 20, that 5 ni mbali, hata 25.
20 unajua bado nakimbizana nao. 20 bado nakimbizana nao.
25.
Bado nakimbizana nao.
Si mambo mingi tu, si ni zile tu dakika zako mbili tu, alafu unarudi kwa normal programming mashughuli. Yani hakuna ati mashughuli mingi yenye iko hapo hivyo ati hey, wewe sasa ati unakazana kuoa mara.
Oh, hakuna malovidovi.
Zi, hakuna malovidovi.
Oh, yeah, so most of the guys wenye wako tu hiyo age nimekushow, wengi wanasema tu mademu walishakuwaga materialistic wote. Leo mmechapiana, kesho ameingia tena kwa shida. Na wewe sasa ndio umebaki wewe tena ndio kumto. Sasa unaanza kujiuliza, huku mambo gani tena? Hata sijakula vitu tena nishaanza kulipa bills. So unaona wanaume wengi walilemewa sababu ya hiyo juu shore ndio umemnuki na hauna noma, utamsaidia.
Na mbona iko hivyo by the way?
Unajua mwanaume ananga noma na kusaidia, lakini ile kukutwa jo siku ya kwanza ndio ushtua
Hata social media pia unajua iko na pressure. Social media, so unajua wewe pia umekaa hapo hivyo na mpoa wako, nyinyi hamnanga kitu, amekulalia tu kwa kifua, mna scroll scroll, alafu mnaanza kuona tu macouples hapo za matakataka. Restocking our kitchen. We, ushaona hizo videos za dakika 10 za restocking?
Nishaiona.
Wana restock juices brands ka 17.
Nishaiona mzee.
Kwa, kwa, ice creams nini.
Yeah. Yeah. Sasa hiyo pressure ni kwa madem, si kwa maboy. Because mi hakuna time nishaiona kitu kama hiyo ati nikatamani.
Sasa si wewe sasa unapewa
Ati zile akina Kasea, ati Kasea alikuwa ananyonya mguu ya Diana. Ai, sijai.
Sasa una pressuriwa sasa.
In fact kwanza maboy wengi waga wanachongoa badala ya kulike. Wengi wako like hii ni nini hii? Unajua hii ni nini Bahati anafanya hapo?
Mademu wako zile za wow guy, look at how he's
Mademu wako wired kufikiria nini? Kufikiria stories za relationship. Unajua hauwezi wa blame. Hauwezi wa blame sababu ukiangalia ni how many women in the history of this world wenye walizaliwa in poverty and then waka end up get married in rich families. They are in their millions. So you can't blame a girl for kuimagine manzee jo anaweza angukia tu.
Mi naweza mblame because kama mi naweza mblame because kama mdem anaweza imagine tu marriage ndio tu way yake out of poverty, basi sasa hapa naona ni ngori.
Hakuna. Jamaa kuna Range Rover park. Lazima I imagine.
Mi sioni ukiimagine hivyo unakuwa mtu bloody fucking well. Kitu unafaa kuimagine ni sawa, ni olewa na mtu mwenye ako na maganji, lakini sasa wewe pia usikue ati uko tu ati fua. Mi naona tu mpatane ukiwa
Ah, waga wana imagine buda, amini usiamini bro.
mi naona uimagine tu ukiwa mboka zako tu.
Wana imagine hivyo sababu sasa unajua from the time they are like, wacha nikupatie example na kole. Juu unajua mademu wengi wanaanza kukatiwa na mabazenga wazito wazito, as in most of these guys members of parliament, yani the guys with money, wale wasee nilikuwa ile time nilikuwa na roll kwa mabaa hizi mabaa nani huyo?
Kwanza si uliona nani aliwaruka? Mungai Eve.
Mungeiva aliwaruka akasema she doesn't date married men.
Politicians, I don't do that.
Yeah, so mimi hiyo time nilikuwa nakata maji, nilikuwa naingia kwa hizi maclub, ma members, yani nilikuwa naingia marima zote. Na hao majamaa wenye walikuwa na do, unapata kama ma CEO wa young, walikuwa wanakula tu hao mademu wako from 21 to 24. Hapo ndo mahali walikuwa wanache. Na most of those girls walikuwa wako kole, walikuwa wako home. Walikuwa that's why wanaweza party the whole na sababu kako kole, kako hostel nini nini. So most of these guys wenye wako na kakitu, macho yao iko mahali pengine. Macho yao iko mahali pengine, mahali pengine mbali sana. So kuexpect ati anaweza tolerate rubbish zingine ni ngumu sana. Juu unajua tayari ako na ganji, ako na ndae, as in, ako BA, unaona.
Ako bie tu huyo.
So kuja kumletea masharti zingine, unajua mwanaume akiwa na ganji yake abishanagi na madem, unajua hivyo. Hata dem akikunywa ati amekunywa thao yako tano, unapata gawanaga story anasemaga, hey, just take it and leave.
Au unabishana na mademu.
Juu Juu ni chali ako na ganji, maybe alikuwa ameweka kitu kama ngiri 40 ya sherehe hiyo siku. So unakuja kumuonesha tumekula thao tatu, tumekula pesa yake, ati unajaribu kumwambia call me an Uber, I'm leaving, unataka kuniambia ya hawajaligi mzee, wanaitaga Uber straight ajito na wanaita mwingi, maganji ni poa mzee.
Nilikuwa sikianga lecturer akituambia hivyo on a daily.
Aje?
Si maganji ni poa.
Maganji ni poa.
Alikuwa anatuambia you buy milk.
Yes.
No the cow.
Yes.
Lecturer Andrew Kibe mazi. Lakini jo Caroline Mutoko, hata kama mi naegemea side ya Kibe, pia kuna vitu zingine zinatuambia unaona hii ni bloody fucking.
Caroline.
Na sasa ya Mutoko pia hii kitu anaambia madem, hii ni bloody fucking. Madem wazee uzuri sasa tunajua sahii madem wamechange, hakuna kumsikiza.
Mademu wale wako sahii, congratulations to the young, you know, hata machali wale wako sahii, si madem peke yake. Hata machali sahii, hizo ujinga ujinga za kuja kuambia sijui mambo za, you know, unajua kuna masculinity ingine inakuwaga tu as in ni toxic.
But pia unajua huwezi coach ati sasa wewe ni life coach ni kusema nini?
Life coach sasa ni hao wanaanza kuambia ati toa pesa yako kwa bank weka kwa sacco. Unaona vitu kama hizo, unasikia ati banks are criminals, sacco. Sasa anaanza kupatia mawazo zingine hata haukuwa na.
Hao ni financial coaches hao. Mimi nasema
Bado ma life coach wanakuanga na hizo. Wanakuanga na hizo mbaya sana. Zile kama ulikuwa unataka kutengeneza maybe nyumba mahali kama Kamulu, anakuambia hapana, for financial reason, enda ununue land Kwale.
life coach si ni oh.
Anakuconvince yani, unakaa chini unaona I'll save a million.
Unaona kwa like unaenda unanunua zile, unakumbuka shamba fulani nani alikuwanga anauzanga dhao? Sijui alikuwanga anasemanga mtu hizo shamba sikumbuki zilikuwanga zinalipiangwa dhao ama ilikuwanga za Extiandela. Extiandela I think time ya COVID. Wasa wanaweza jua hii mambo wanaweza kumbuka. Huyu jamaa alikuwanga na kampuni fulani ilikuwanga inauzianga watu shamba I think Malindi ama sijui ni Coast na huko. Sasa hizi shamba sijui ulikuwa unalipanga 1850. Yani mazee ilikuwanga tu, yani ukilipa hata sijui ilikuwanga unalipanga dhao for how long, but ilikuwanga ni ukora ingine mwecheche yani hata wewe ukilipa tu unajua hii ni kuingizwa, yani hata huwezi ona hii shamba, hakuna shamba yenye external.
Niko na ile mwecheche. Unajua na kuingiza. Yeah.
So mimi ndio nasema ma life coach. Sasa kama vile huu Mutoko sasa hivyo vile unasema time alikuwanga kwa radio ni kuambia watu fanya hii, usifanye hii, usifanye hii, usikue hivi, usifanye.
Yeah. Fanya hii, fanya hii.
Mimi sidhani kama ni kitu bie kukua ati una coach mtu vile atafanya na maisha yake, wakati sisi wote mazee ndio tunaishi mara ya kwanza, kila mtu ndiye anajaribu, hakuna mtu mwenye ako sure na kitu yoyote, unacheki.
Wacha mtu akae.
So mambo ya ku advise watu jo chorea. Wewe Mutoko mazee, kama wewe unataka madhe ukuwe mngese de vile Sabato wanasemanga, wewe pigwa tu vidole solo. Acha ku advise madem ati
Wachapuvia vidole. Kiungese de.
siji. Na Yesu ndo ako successful.
Ako successful. Ako successful. Hiyo time yenye Carol alikuwa na advice madem hivyo, I was looking, unajua hiyo time I was young. So unajua I was like in my late teens, 18 and 19. So nilikuwa naangalia the women, because kulikuwa na these older women who walikuwa wamemaliza chuo, unajua they were like 23, 24. Si tukikuwa tuko high school ndo tunamalizia. Wale I would say tukiwa form 1 walikuwa form 4. So by the time tuko form 4 ni mademu washapigwa maball, unapata kama kuna kidem fulani. Hii nilikuwa Maina Wanjigi. Tukiingia manzi ilikuwa kinatesa kama blood fucking. Yani alikuwa dem ameiva mbaya lakini ako form 4. Ushaona ile kwa form 1 unaona nijaribu ama niwache.
Si tulikuwa na Teacher Beth. Teacher Beth. Teacher Beth Mwangi.
So by the time tunakuja kufika form 4 udem alikuwa ashapigwa balls juu watu wawili. So hata wale wasie tulikuwa na mafantasy, by the time unamaliza chuo unaona hata huwezi mpa.
Watu wawili ni mambo bad. Unajua by the way, hii wiki, hiyo video siko sure kama naweza iget, but ni ya mdem fulani alikuwanga TikTok. Hiyo mdem alikuwa anaambia watu ako 24, ako na mtoi mwenye ako miaka 2, alafu ako na ball ya miezi 7 vile tunabonga. So alikuwa anaambia watu wamchangie do aende clinic. Unasikia vile story ni mwecheche.
Oh.
So juu ya madem comments.
Ako na mtoto wa miaka 2 na ako na mimba ya miezi 7. Hizo mahesabu naona ni kama haziingiani.
Na ako miaka ngapi?
Ako miaka ngapi?
24.
24.
Oh, kwa hivyo ni kuzaa kama panya. Hapo ndio inataka kuzaa kama panya.
Sasa, Pale kwenye comment section, mademo hakuwa anataka ufala. Mademo alikuwa anamwambia
Hawakumchangia raundi. Na vile mademo anakuwa girl power.
Ai, ulikuwa una scroll hivi unaona bla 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 Natasha. I am 25 years with no kids. Next week I'll be going to Mombasa. Yani I am nini nini nini. I'm not thinking about getting a kid nini nini. Unajua mimi kitu nasema ni kama okay, na sasa hapa mimi sijui kama ndatoka nikiwa muignorant ama ni aje. Kama we ni myang na una maganji, badala tu sasa unateseka we mwenyewe una struggle kudishi. For example, kuna uboi mwenye nilikuwa nasikiza video yake hapa hivi juzi, hata ulikuwa unasikia huyu mwenye Shiksha alipatana naye hapa Kileleshwa kwenda Green Street.
Anaitwaje?
Sikumbuki jina yake. Huyu boy ako 25 mwenye alikuwa anaosha gari hapo kando ya barabara. Nimepita hapo kwa hiyo road I think for 2 days sasa. Finally ni kama alitoka hapo hivyo kabisa. Lakini sasa penye story yangu iko, huyo boy aliambia Shiksha ako 25, ako na mtoi na ako na wife. Na saa zingine anaweza enda home na so saa zingine roabe, saa zingine anaweza enda home bila kitu. Sasa mimi acha tu niapie kama mtu anajaji. Sasa unajua huu Bazenga kama angekuwa anarudi home akiwa solo hata bila kitu, mi sioni kama anaweza kuwa na stress yoyote, because anajua hata ashajipanga kutoka saa 10, anajua anaenda home akiwa bila kitu. Lakini sasa mazee unarudi home bila kitu kwa bibi na watoto. Na nikia pia kujaji sasa ndio nikianza kujaji sasa ndio nasema naweza pia kukuwa mu ignorant. Pengine labda akipata mtoto na wife vitu zilikuwa poa, but kama hazikuwa poa, unajua mimi naona kama wasee tu kama uko hivyo kasa, unaona uboi anateseka, uboi saa zingine unaweza mpatia chwani na anaenda tu kudinyana, unasikia udem ako na boli yake. So unashindwa hii ni wazimu gani ama jamaa wanadu. Juu sasa unajua hii ni disaster tu inaendelea tu kuhappen.
Si ni kuachilia mbegu ndio usaidike mzee.
Hapana.
Na mtu weke ya president.
Hakuna, hiyo ni ufala. Sasa president Kenya anafaa ngoje miaka 35.
Mimi nasema tu si tulikuwa tunaambiwa hivyo. Tulikuwa tunaambiwa wewe zaa tu.
Hiyo ni wazimu. Hiyo ni wazimu juu. Hiyo ni wazimu mazee. Kama hauna maganji, although unajua sasa tena pia kukuwa na maganji ni relative, But kama wewe unajua bado unateseka kujipatia food mara 3 kwa siku ama kama mara 2 kwa siku ama mara whatever, yani una struggle wewe mwenyewe, wacha mchezo ya kuleta mtu mwingine mazee, itakuwa ni mbaya.
Itakuwa ni mbaya. Itakuwa ni mbaya.
Mimi hata wakuwekelewa. Twende kwa chief.
Unaruka nini?
Wewe, futi 10.
Nini unaniambia nini?
Wewe usicheze mazee. Extra careful.
Unakuja mpaka na CD.
Extra careful.
Watu wako extra careful.
Mazee.
But tupatie maoni yako hapo chini kuhusu hiyo mambo ya Caroline Mutoko kusema men are successful because they have wives. Tupatie maoni yako hapo chini katika comment section, and then like the video, subscribe on the channel. Kumbuka is a Chizzi Podcast, Mtaani TV collaboration. Jemo kuna channel yake inaitwa Mtaani TV Kenya. Ruka pale right now, subscribe on the channel, like the videos, comment on the videos. Na kutoka hapa hivi Chizzi Podcast. Tuonane on the next.
Wagwan.